Bado tunadunda dunda kutoka hapa Utamu Beach. Mimi ni Sostenes Mtungulu, nyuma ya kamera ni KB na hii ni Rick Media. Wakati huu tuko na PRIVADINHO tuzungumze kuelekea tukio lao la uzinduzi wa tawi la Young Z. Tayari vijana wameshaanza kuingia hapa Utamu Beach na shughuli za kiutamu zimeshaanza kuandaliwa. Tunazungumza na Priva, tumsikie yeye anazungumza nini. Kakangu,
Mambo vipi?
poa, mzima huko?
Namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Bwana, tunaona shamra shamra zinaanza.
Yep, leo ni siku kubwa sana katika historia ya timu yetu. Kwa mara ya kwanza tumeenda kuwa na tawi ambalo liko related na vijana peke yake, ikiwa ni sehemu kubwa ya kutimiza ile kiu yetu ya kuwashirikisha vijana wengi kujiunga na klabu hii kama sehemu ya wanachama, kwa sababu wengi wamekuwa kama wanahisi klabu hii ni ya wazee, kwa sababu wao ndio walioanzisha timu, wao ndio walikuwepo miaka ya nyuma. Lakini ukweli ni kwamba walioanzisha timu ni vijana, na ambao wanapaswa kuipigania timu ni vijana vile vile.
Priva, tawi hili ukiachana na uspecial wake kuwa ni tawi la vijana, ndani yake kijana huyu anaweza kupata na vitu gani vingine ukiachana ule special tu ni tawi la vijana?
Kwanza kuna matukio kama haya, vijana wanakuja, wanakutana, wanafahamiana. Kwa hiyo kuna kuanzisha mahusiano kwa maana ya kutengeneza network baina ya vijana na vijana. Atakuja kijana wa kampuni hii, atakuja kijana wa kampuni hii, atakuja kijana wa mkoa huu, atakuja kijana wa wilaya hii. Watakutana, wataongea, wataelezeana namna ambavyo kila mmoja anaamini anaweza akawa na mchango kwenye klabu hiyo. Lakini sifa kuu ya kwanza ya mwanachama, hakuna sifa inayozidi kitu kinaitwa loyalty, utiifu kwa klabu. Yaani wewe unapojiunga kwenye klabu hii kama mwanachama, hatutegemei unajiunga ili upate faida. Yaani cha kwanza unajiunga kwa sababu wewe ni loyal kwa klabu yako. Ni kama ambavyo mtu anakwenda baa ananunua pombe, mtu anakwenda ananunua sio ice cream, au anakwenda sehemu club anaenjoy, anasikiliza muziki, analipa pesa, anaondoka. Ile starehe ama burudani unaipata pale haina tofauti na starehe na burudani ambayo utaipata uwanjani ukishabikia timu yako. Sasa ile burudani lazima uigharamikie. Kwa hiyo tumetaka vijana wenyewe waigharamikie burudani, kwa sababu ukipita mtaani utakuta wazee wengi kwenye vijiwe wanabishania kuhusu timu, vijiwe vya kahawa, kwenye matawi wamekaa, wanajadiliana kuhusiana na timu yao, wanabishana, wanatoa maoni. Lakini vijana wengi wako mtandaoni, wako huko Instagram, wako YouTube, wako Facebook, Twitter na kadhalika, kule wanabishana. Kwa hiyo kuna platform mbili, kuna platform ya vijiweni na kuna platform ya mitandao ya kijamii. Sasa vijana wengi ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, wengi hawapo kwenye database ya klabu. Kwa hiyo maana tunataka kuwavuta kwanza. Yaani hatujawavuta ili kuwapa kitu special, no. Tumewavuta kwa sababu wako mbali. Wengi wanaamini labda kwa sababu nikienda kwenye vijiwe kule kwenye matawi nakuwa kama mzee mzee hivi. Kumbe kuna platform nyingine ya social media ambayo tunaweza tukawatumia tukawapata na wakawa wanachama kwenye club. Kwa hiyo hatujawaita kwa sababu they are special, no. Tumewaita kwa sababu database yetu inaonyesha vijana wengi hawajajisajili kuwa wanachama club.
Priva, nataka tumalize na hili. Ndani ya Young Africans mmekuwa vijana na mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Nataka kufahamu dira yenu hasa nyinyi mkikaa Young Africans mnawaza kuifikisha wapi kama klabu ya wananchi?
Dira yetu ya kwanza kama club ni kuhakikisha kwamba ndani ya uwanja tunapata mafanikio ndani ya ligi ya Tanzania pamoja na makombe ambayo tumekuwa tukishiriki ndani ya Tanzania. Hayo ni lazima tubebe, lazima tubebe. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa tumejiwekea ni lazima tushiriki, lakini tutashiriki mpaka wapi? Kwa sababu kuna tofauti ya kushinda, kushindana na kushiriki. Kimataifa ni lazima tuhakikishe tunashiriki, lazima. Lakini tukishashiriki ni lazima tuhakikishe pale tulipokwama msimu uliopita tunavuka zaidi. Kama msimu uliopita tulishia labda makundi, tuvuke. Kama tulifika robo finali, tuvuke. Kama tulifika nusu finali, tuvuke. Na kama tulifika finali, tubebe. Hiyo ndo dira yetu. Kwa hiyo ili sasa uweze kwenda kuvuka malengo ya kimataifa, lazima uhakikishe kwanza Tulishiriki Confederation Cup tukavuka yale malengo. Msimu uliofuata tukashiriki Champions League tukavuka malengo ya kushiriki tukafika mpaka robo finali. Sasa inabidi tushiriki mpaka robo finali tukihakikisha pia tuvuke. Sasa hayo ndo malengo yetu na ndo dhamira ya klabu. Sisi hatupendi fluke, hatupendi kuhubiri uongo. Tunayo ndoto na matamanio, siku moja tutabeba taji la Afrika. Hatuwezi kusema ni msimu huu au ni msimu unaokuja, lakini sisi tunaamini kwenye kukua. Hiyo ni kwenye upande wa klabu, lakini kwenye upande wa idara, kwa maana ya media, kwa sasa sisi ndo klabu namba 2 Afrika ambayo ina viewers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini sasa hivi sisi ni klabu namba 2 Afrika ambayo inafanya vizuri kwenye mtandao wa Instagram. Kwa mwaka hivi karibuni tumekuwa tukifanya vizuri. Mpinzani wetu mkubwa alikuwa Al Ahly, ndio ambaye tumekuwa tukipishana naye mara kwa mara, atakuwa wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili, tumekuwa tukishindana naye sana. Lakini vile vile kwa maana ya mchakato huu sasa wa upatikanaji wa wanachama, kwa sababu pia idara ya habari ndio idara ambayo ina communicate na ina promote. Sisi ni klabu namba 3 Afrika kwa kuwa na wanachama wengi zaidi, tukiwa nyuma ya Al Ahly na Zamalek. Tayari tunafukuzia wanachama 100,000. Al Ahly wanao 600,000, Zamalek wanao 500,000. Inapaswa sisi tupambane tufike kwa 500,000, 600,000. Ikiwezekana tuwe namba 1 au namba 2. Kwa hiyo tunayo malengo ya kuvuka malengo yetu ya nyuma, ya kufikia malengo ya kuwa namba 2 au namba 1 katika wanachama, lakini ya kuwa namba 1 au namba 2 kwa Afrika kuendelea kumaintain kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunayo dira tofauti tofauti kulingana na kila idara, na ninaamini inshallah kama tuendelea kuwa na umoja huu, tukaendelea kuwa na uongozi wa engineer, mkuu wa idara Bwana Ali Kamwe, tunaamini yote yanawezekana, kwa sababu nyuma yetu yupo ambaye ametupa kiburi, ambaye ni GSM aliyeinvest pesa na muda kwa lengo la kuhakikisha kwamba malengo yetu na matarajio yetu yanatimia.
Young Z wanasemaje huko kwenye magrupu?
Bwana, wengi kuna watu wanataka kupunguza umri, wanataka washiriki na sisi, wanataka waje, lakini sisi msimamo wetu ni ule ule. Siku ya leo ni siku ya kufurahi, hatuhitaji ushauri wa mtu yoyote. Tukileta sisi hawa ambao wameshapita, labda shangazi sijui auntie sijui young aunties, watakuja hapa wataleta ushauri, unajua vijana maisha.
Kila mmoja atakuja.
Leo hatuhitaji ushauri wowote. Leo ni siku ya kufurahi. Ushauri tutaomba baada ya kufurahia. Tushafurahi, tushamaliza, tutaomba ushauri wao. Lakini kwa leo tunahitaji vijana waje. Vijana wengi wanatamani sana kuja, wengine wako mkoani, wako ambao hata sio vijana wanatamani na wenyewe kuja kushiriki na sisi, na imepata mwamko mkubwa, na naamini siku ya leo tutaenda kuionyesha Tanzania na bara la Afrika kwamba neno Young Africans lina maana gani.
Vijana wenyewe wataonekana.
Vijana wa Afrika.
Hadi alikuja hapa kusafisha uwanja jana. Wewe ulikuja?
Jana tulikuja, tulianza, nikakosaje shehe?
Kumbe na wewe ulikuwepo?
Nilikuwa na paki boti kule, maana na utaalamu pia kupaki paki boti.
Hiyo sasa ni nani hiyo?
Kuna boti nilikuwa na paki maeneo ya kule baharini kule. Kamaliza kapaki, ndo nikaja nikaangalia shughuli nyingine za logistics.
Wewe umemsahau.
Baada ya kukamilisha tukaondoka.
Latifa.
Leo sasa Alwata ananiletea nguo zangu za beach, utaziona.
Latifa.
Hapa nilikuja mapema kabisa kwa ajili ya kazi ili nguo zangu za beach
Namba yake hauna?
Kwa kirahisi sawa.
zije, afu baada ya hapo naingia kwenye uniform.
Kwa hiyo unaambia wananchi leo utamu wataupata hapa.
Utamu ni Yanga tu, kwingine ni uchungu, malalamiko, majungu na kila kitu.
Aya aya aya. Nakutumia sasa.
Na
Na kunyanyasana, mara vijembe, si mara bilioni ngapi, siku ni raha.
sema nyinyi hamtaki kutoa figure out tumetumia bilioni ngapi?
Sisi kwa sababu gani unajua? Sisi hatutumii hela ili kuja kuwaambia tumetumia hela.
Dakika 9.
Sisi tutatumia hela, watu wataona tunatumia hela. Hatuna haja ya kuwaambia watu tumetumia hela.
Hamna haja kutaja namba.
Ukimchukua chama mtu anajua tumetumia hela. Huna haja ya kuambia eti nimetumia. Umetumia nini? Shehe, ukienda baa huna haja ya kuambia watu nimetumia hela nyingi. Meza yako inaonesha vyombo gani viko pale.
Ina nini?
Yaani shutikali huna haja ya kutuambia eti bwana unajua mimi unatumia meza ikoje bwana sasa.
Una ile
Meza ikoje? So usituambie au leo unatumia bwana mimi nimeinvest. Tunabidi tuone investment. Sasa kweli GSM kweli aanze kuja kusema nimetumia bilioni ngapi, si bilioni 7, si bilioni nini? Yaani nisiaje kuambia.
Kwanza ile La Liga tule mchakato wa mabadiliko, gharama zilizotumika, wangemwambia mwenyekiti wao angewafukuza
Watu wangekata tamaa.
Watu wangekata tamaa.
Wanasema shughuli yenu mimi nimeipenda, maandalizi mazuri sana, alafu mandhari mazuri.
Yes, kwa sababu tunataka kumpa thamani kijana. Unajua vijana ni watu ambao wana mambo mengi, wako busy, wako mitandaoni, wengine wana majukumu yao. Unajua vijana wengi sasa hivi ndo wanapambana kwa ajili ya kesho yao. Kwa hiyo kwanza ni thamani kubwa sana kwa kijana akaamua kutumia muda wake akaja kuungana na wewe, na anakuja kutumia gharama zake, akatumia 29,000, anatumia nauli yake, na huwezi jua kamchukua na mtu wake wamekuja naye hapa kwa amemgharamikia. Kwa hiyo ni jambo zuri sana wanapokuwa na mwitikio na kukubali hili jambo. Kitendo cha kwanza, siku ya kwanza tumetangaza kwamba bwana nataka kuwa na tawi la Yangzi na wakakubali kujiunga na sisi. Kwanza hiyo ilikuwa na maana kubwa sana. Njoo mwa usiteseke, njoo. Unahangaika kweli unateseka.
Anapata shida.
Hapa Yangzi hamna. Piga kuchuchumaa tu hapo umeshinda.
Ya, hamna ya mzia.
Ndoa utaiweza mama. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwashukuru sana vijana ambao watakuja na wanashiriki na sisi kwa sababu wametuheshimisha sisi vijana wenzao. Wangeweza kutususia tukabaki hapa wenyewe, tukaiba wenyewe, tukarudi nyumbani, lakini wametuambia hapana, tunakuja na tuna wasanii wengi sana wanakuja leo. Harmonize, tuna Meja Kunta, Dulla Makabila, wako wengi sana watakuja.
Nilipita mtaani mitaa ya Sinza kule.
Shifter yupo
Wanasema kweli Harmonize atakuja kweli?
Sinza.
Nilipita kwenye mitaa ya Sinza kule wanasema Harmonize atakuja kweli kwenye hiyo shughuli?
Sinza ipi umepita? Maana Sinza wote wajanja. Wewe Sinza ipi umepita?
Sinza bado wanahoji.
Kwanza mimi najua Sinza vijana wengi wajanja. Sasa ukiniambia umepita Sinza, mimi watu wa Sinza mimi najua hawana wasiwasi na Yanga. Wewe Sinza ipi umepita?
Nakwambia nimepita Sinza pale watu.
Au umepita sehemu ukiwa umesinzia ukaambia wewe umesinzia ukahisi umesema Sinza. Sinza Nifa mwenyewe katika mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kwenye biashara, ambao wameleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya kupromote na kupambana kwamba mwanamke unaweza ukasimama na ukasimamia biashara yako ikakua. Ni yeye amesema anakuja. Biashara yake inakuwa, angekuwa sasa hivi yuko wateja wangu, wateja wangu, nimeleta vitu kutoka sijui China, si kutoka Uturuki. Huo alikuwa ndo muda wake Jumamosi ya leo watu wako nyumbani, lakini amesema duka, subiri duka langu kwanza, sijui Nifa Mall, sijui Nifa nini, subiri.
Nakuja.
Leo naenda kujiunga na wana Yanga. Sasa wewe hiyo Sinza uliopita ni ipi? Kwa sababu Nifa na Kasinza.
Au Sinza ambayo ina watu wenye mashaka.
Ipi sasa? Labda kuna Sinza Mashaka. Ukiacha Sinza Vijiweni, Sinza Kumekucha, Sinza Maduka.
Sinza maduka. Nilikuwa Sinza maduka pale.
Wewe ulikuwa Sinza Mashaka.
Nilikuwa Sinza maduka pale.
Hiyo Sinza Mashaka itakuwa sasa ni Tandale huku. Katikati ya Tandale na Sinza hawaelewi wako Sinza wako Tandale labda. Ingawa Tandale pia najua nao ni wajanja. Mondi katoka kule Tandale, matawi makubwa ya Yanga yako Tandale pale.
Hakuna mwenye shaka na Young Africans.
Ukatoka wapi mwenzenu? Ukatoka wapi? Kapita wapi?
Sinza Priva.
Hapana. Hapana. Labda amemkuta mtu anapita pale dukani kwenye maduka ya Sinza, lakini watu wa Sinza miongoni mwa maeneo ambayo vijana wengi wapo ni Sinza, na naamini wengi watakuja. Na leo mimi nitakuwa nafanya research, namuuliza mtu umetoka wapi?
Wanataka uhakika.
Na ukija nakuuliza umetoka Sinza, kwa nataka nifanye research, vijana wengi wako wapi? Ni Mwananyamala, ni Ilala, sijui ni Sinza kwa Mpalange, sijui, nataka kujua.
Bwana Priva, sisi tukushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru vijana kwa kuja. Asanteni sana kwa kuja kutufanyia hii coverage. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana na naamini kupitia vyombo vyenu vya habari tutapata
Hata waandishi tunakaribishwa kwa Yanga.
Nipe ni Yangzi, sioni kijana mdogo hapa. Isipokuwa labda aliyeko mkono wangu wa kulia anaweza akawa anti, lakini nimeona vijana uzuri sasa hivi. Jambo zuri ni kwamba mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika kwa Tanzania ni vijana wengi kujiajiri na vijana wengi kuweka bahasha za kaki pembeni na kusonga mbele. Ingawa wako ambao wameacha bahasha za kaki, sijui wanapokea bahasha gani nyingine, lakini wengi mmeamua kuweka bahasha zenu pembeni na mnasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Ni ngumu sana kuanzisha online media ukategemea watu waje waingie kwako. Kwa kuna watu wameshaanzisha hizi online media, walifanya makubwa, kina Shafi, kina Kitenge, utayari ni moguls, lakini wamekuja vijana wadogo wanapambana, wanakuwa, wanatengeneza content. Kwa hiyo kuna Kama vijana wameweza kufanikiwa kwenye idara ya habari namna hii, kwa sababu ukitafuta wazee ambao kwenye online media ni wachache, na hata ukiangalia taasisi nyingi kubwa zimeamini vijana. Mimi wewe unashangaa, mimi nilikuwa nasoma taarifa habari Clouds. Si jambo la kushangaza kidogo. Yaani mimi nasomaje taarifa habari? Kipindi kile nyuma kulikuwa kuna watu wakubwa akina Shaban Kisu, sio akina nani, uende TBC au uende East Africa Radio, uende wasome taarifa habari kijana, lakini mambo yamebadilika. Sasa hivi hata hao TBC, Azam, sio wameamua kuwekeza kwenye vijana. That's why unaona vijana wengi leo hii wamewekeza kwenye online media, and the good thing mmekuwa mkifanya kazi kubwa na mmekuwa mkitunga mkono vijana wenzenu ambao pia tumeaminiwa kwenye hizi vilabu na vilabu vyote sasa hivi ukiangalia idara ya habari wameamini vijana, isipokuwa kuna mmoja tu, yes, sielewi ni afisa habari au wanafanya uchekeshaji. Sasa kwa hiyo, lakini wengi mmekuwa mkitunga mkono. Mimi sijui dada tu amtusaidie. Huyo huyo labda. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwa mmetunga mkono na tunaamini mtaendelea kusambaza ujumbe mzuri. Sasa nendeni mkapost sasa hichi ili watu